Nawasalimu kwa jina la Yesu
I greet you by the name of Jesus,
ambaye ni upendo.
who is love.
Sema kwa pamoja, Yesu ni upendo
Say all together, Jesus is love,
na upendo ni maisha.
and love is life.
Sema upendo ni maisha.
Say love is life.
Bado sijasikia sauti.
I haven't heard you.
Upendo ni maisha.
Love is life.
Upendo ni maisha.
Love is life.
Nawakaribisha sana
I welcome you all,
wageni wetu
our visitors
wote ambao wametutembelea,
who came and visit us today,
ambao ni mara yenu ya kwanza
which is the first time for you to come,
kuweza kuhudhuria
and join us, our service, and this altar of answers.
ibada yetu kwenye madhabahu hii ya majibu. Mahali hapa ni mahali palipo na Mungu aliye hai,
This place is the place to serve a living God, who is the beginning of love, because love is Him.
aliye mwanzo wa upendo, maana upendo ni yeye mwenyewe. Hauwezi ukaupata upendo
You cannot get love outside of God.
nje ya Mungu. Hauwezi ukawa na upendo
You cannot have love
nje ya Mungu, uwe ni Mkristo ama sio Mkristo.
outside of God, whether you're a Christian or not.
Hata dini zote
Even all the religious, they teach about love.
zinafundisha upendo. Sema ni sisi wanadamu tunakataa kuitii upendo.
Humans, we refuse to agree in love.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku maalum sana kwetu sisi kwenye hii madhabahu ya majibu
Today, it's an important day to us in this altar of answers,
kuweza kusherekea upendo ambao Mungu wa mbinguni alitupa neema ya kuupata.
for us to celebrate love that God of heaven, who gave us the grace to have.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Bado hayo makofi hayatoshi.
Clap for Jesus.
Ninazo dakika chache
I have a few minutes to speak to you.
za kusema na wewe maneno kadhaa ambayo Mungu wa mbinguni amenituma kwenu kuwaeleza kwa habari ya upendo.
Several words that God in heaven sent me to you to tell you about love.
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear?
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear?
Uko tayari kusikia?
Are you ready to listen?
Sema moto.
Fire, fire of love
Sema moto wa upendo lazima wake. Lazima wake.
has to be said.
Mshike mwenzako mkono, mwambie leo moto wa upendo unaenda kuwaka kwenye ukumbi huu siku ya leo.
Touch your neighbor. Today, the fire is going to in this hall. Today, there is no there is no fear, there is no harm, because God, He has decided to gather us, because for us to live in love and to reveal love by to all people, for them to who has is God who, and that is today we reveal in the name of Jesus.
Hakuna huzuni, hakuna hofu, hakuna njaa, maana Mungu ameamua kutukusanya ili tukaishi upendo na tuufunue upendo kwa matendo kwa watu wote waweze kujua aliyetuokoa ni Mungu aliye upendo, na ndiye huyo ambaye siku ya leo tunamfunua kwetu kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Haujaelewa bado.
You haven't understood it.
Usingekuwa hapa kama sio sababu inaitwa upendo.
You wouldn't have been here if not of love.
Haleluya. Wako wanadamu wamepoteza maisha, wazazi wao hawapo duniani tena, waume zao hawapo duniani tena, wake zao walikufa, watoto wao waliondoka duniani.
There are people who lose their life. Their parents are, their husband are in the world, their wives died, their children died.
Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wanadamu tulikosa upendo, tukalogana.
It's not because of others. It's because people we have lost.
Ukiloga maana yake umekosa upendo.
If you are witching people, it's you.
Ukimpiga mtu umekosa upendo.
If you beat others, you have lack love.
Ukimnyima mtu chakula umekosa upendo.
If you
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usipomsalimia mtu umekosa upendo.
not greet people, you lack of love.
Usipomwambia unaendeleaje umekosa upendo.
If you not know how he's doing you, there is nothing.
Hakuna jambo, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya
There is nothing that you can do
hakiko ndani ya upendo.
which is outside of love.
Haleluya. Sema maisha ni upendo.
Life is love.
Wageni wetu,
Our visitors, if you see me, it is the result of love.
ukiniona mimi ni matokeo ya upendo wa Yesu. Yoyote unayemuona, uhai ulio nao ni matokeo ya upendo wa Mungu.
Whoever you see, the life that you have, it is the result of the love.
Wangapi hawajaamka asubuhi kama wewe?
How many aren't wake up today?
Wangapi wameamkia mahututi hospitalini?
How many are wake up at the hospital right now?
Wangapi wako kwenye vitanda vya ugonjwa?
How many are in the bed?
Wangapi wanaumwa ugonjwa kama wa kwako,
How many are sick the same sickness you have, but they're dead?
lakini wamekufa? Unaumwa ugonjwa huo huo,
They're sick the same sickness you have.
lakini wewe haujafa, wao wamekufa.
But you didn't die, but then they're dead.
Kama sio Mungu ni kitu gani?
If not God, celebrate Jesus.
Hebu mpigie Mungu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Maisha bila upendo.
Life without love is nothing.
Sema. Sema. Sema maisha bila upendo.
Life without love.
Haleluya. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Kitabu cha Yohana sura ya 3
Book of John, chapter 3,
mstari wa 16.
verse 16.
Tunakutana.
We have gathered,
Mungu atusaidie. Naomba nisome mstari. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hebu soma na mimi. Kwa maana jinsi hii
for God so loved the world.
aliupenda ulimwengu. Kwa Kiingereza nasema so loved the world. So loved the world.
For God so loved the world.
Manake aliupenda ulimwengu. Wakina nani wanaishi ulimwenguni?
How many are living on the earth?
Mungu hakupenda mawe.
God didn't love stone.
Yesu hakufa kwa ajili ya ng'ombe.
Jesus didn't die because of cows.
Hakufa kwa ajili ya miti.
He didn't die because of trees.
Hakufa kwa ajili ya ardhi.
He didn't die because of land.
Alikufa kwa ajili ya mimi na wewe.
He died because of you and I.
Na hiyo ndiyo sababu iliyompeleka Yesu Kristo msalabani.
And that is the reason which took Jesus to the cross of Calvary.
Dunia ya leo
But this world today,
tunakutana na watu wengi
we meet so many people.
wanapendana kwa hisia.
They love each other.
Anakuambia nakupenda kwa sababu umemtendea jema,
They tell you, I love you, because you did something good to them.
lakini ungefanya tofauti asingekupenda.
But if you did otherwise, he wouldn't love you.
Wangapi wanakubaliana na mimi?
How many agree to that?
Anakupenda kwa sababu una pesa.
He loves you because you have money.
Anakupenda kwa sababu una gari.
He loves you because you have car.
Anakupenda kwa sababu unacho cha kumpa.
He loves you because you have something to give.
Ndio hao tuliojawa nao duniani siku ya leo.
That is the people we have in today.
Wale ambao hawana,
Those who don't have,
hawapendwi tena, wametengwa, wanaonekana wabaya,
they don't love anymore. They loved. They are neglected.
sio wachawi, lakini wanaitwa wachawi kwa sababu ya kukosa upendo wa watu.
They are not witches, but people because of lacking. Love of people, it looks of what you have.
Unatazama ulicho nacho, lakini upendo wa Mungu hautazami ulicho nacho, hautazami ulivyo, hautazami ulivyovaa, hautazami ulikozaliwa, hauwatazami wazazi wako, hauwatazami ndugu zako.
But the love of God doesn't look anything what you have. It doesn't look who you are. It doesn't look what you are. It doesn't look where you are. It doesn't look about your. It doesn't look about your.
Haya, anasema hivi, upendo wa Mungu hautazami marafiki walioandamana na wewe.
The love of God. Look the friend you have.
Huenda hauna marafiki, huenda hauna fedha, huenda hauna chochote.
Maybe you don't have friends. Maybe you don't have money. Maybe you don't have anything.
Siku ya leo upendo wa Mungu bado utakuja kwako.
But today, the love of God still.
Uko tayari kupokea huo upendo?
Are you ready to receive it?
Unajua kwa nini nasema maneno haya?
Do you know why am I saying this?
Ni kwa sababu
It is because
tulikuwa wadhambi,
we were sinners, but God loved us.
lakini Mungu alitupenda. Ndio maana nasema kwa maana jinsi hii
That's why I said, so God loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu, ili kila amwaminie, wale watakaomwamini
God loved the world. For whoever believed in him, who are believing in him,
wasipotee.
they will not perish.
Kama umefika kwenye hii madhabahu,
If you have come to this altar,
kama umekuja leo kwenye hili kusanyiko,
If you have come to this gathering today,
hautaondoka kama ulivyoingia.
you'll never go the same way you came.
Nasema hautoki hapa kama ulivyoingia hapa.
You'll never go back the same way you came.
Tunayo sheria kwenye hii madhabahu.
We have principles in this altar.
Ukiingia na ugonjwa, ukiingia na njaa ya tumbo kabisa, usitoke una njaa.
If you've come with hunger, you'll never go out.
Ndio maana tumewaita kwa ajili ya neno la upendo.
That's why we called you. Because of the love of if I wouldn't have called, if God and teach me about and understand about
Nisingewaita mimi kama Yesu asingekuwa wa upendo na akanifundisha upendo, nikauelewa upendo kwa level niliyoelewa upendo.
at the level that I understood about.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ndio maana natamani leo
That's why I desire today,
ukitoka mahali hapa, utoke na upendo wa mahali hapa.
if you get out from here, go out with the love of this.
Usitoke hapa bado una chuki moyoni.
Don't go out with a grudge.
Usitoke hapa bado una kisirani ndani ya moyo wako.
Don't go out with the grudges.
Unatoka hapa bado umenunia watu. Salimia watu, wanasema. Salimia watu, wewe mwambie habari, salimia wawili watatu.
Greet your fellow, greet your.
That is what we call love. Hallelujah. Kuna watu hawasalimiani.
There are some
Baba na mama hawaongei. Nyinyi kwa vile unasalimiwa na mama yako ndio maana uelewi. Kwa vile ukimwambia mama shikamoo anaitika. Wako ambao wakiwasalimia wazazi wao toka mbwa wewe.
people don't receive them.
Toka mbwa wewe. Na wewe mzazi ulioko mahali hapa, unayesikia sauti ya Mungu, hata kama mwanao kakukosea, upendo hausemi mkatae.
And the parent that you're hearing this voice, even if you don't, their love doesn't disagree.
Upendo haututumi tumkatae.
The love doesn't send us to disagree with.
Upendo haututumi tumtenge.
The love doesn't send us to neglect.
Mungu angetazama makosa yetu, asingalitupenda kiasi cha kumtoa mtoto wake wa kipekee anayeitwa Yesu, tunayemhubiri jioni ya siku ya leo, tunayemhubiri majira haya, asingelipanda msalabani.
God has looked at, he wouldn't have loved. At the level of whose name is Jesus, the one we are preaching to, the one we are preaching to, he wouldn't go to the cross.
Wako watu wanasema ni uongo, labda ni kwa sababu hajakuokoa, lakini mimi sisemi ni uongo.
There are some people say because he didn't say it. But I can't say it aloud because I know he said I was bad.
Najua aliniokoa. Nilikuwa mbaya kuliko wewe, nilikuwa mdhambi zaidi yako.
I was a sinful than
Unazungumzia uzinzi, nilikuwa baba lao, lakini Yesu
I was. But Jesus,
alinitoa huko kwa upendo.
he removed me.
Unazungumza kitu gani?
What are you talking about?
Unazungumza maneno gani?
What are you talking about?
Usimtazame mtu kwa kinyongo, unamtazama tu na wewe.
Don't look at people with grudges.
Huna mbingu wewe, huna mbingu.
You don't have heaven.
Nani anajua masaa mawili yajayo anakuwa wapi?
What knows 2 hours after
Hata kama unaishi kwa imani, Biblia inasema atakuja muda na majira ambayo sisi hatujui.
even if you live, he will.
Hata usiposema ni amina tu, ndivyo ilivyo.
Amen.
Hata usiposema ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa.
Even if you cannot, it is what it is.
Hey, lile hirizi halifanyi tena kazi. Nani kakwambia uingie hapa?
Who told you to come?
Hey, ukishatoka hapa unaondoka ukiwa na Mungu mwingine, sio ule wa zamani.
If you go
Na hilo ndio mahubiri yangu leo.
and that is
Usitoke kwenye hii madhabahu na Mungu uliyeingia naye.
you,
Toka kwenye hii madhabahu na Mungu wa hii madhabahu ambaye anaitwa Yesu Kristo.
whose name is Jesus.
Hey, Yesu Kristo. Toka naye, huyo atakusaidia.
Go with him.
Hirizi halitakusaidia. Waganga watakusaidia. Ugonjwa uondolewe na waganga.
Which doesn't remove with which.
Hey, waganga hawezi kuondoa maskini ulionao labda. Changamoto yako haiondolewi na wataalamu wa miti shamba.
Those challenges,
Inaondolewa na aliyeotesha miti, aliyesema miti iwe na ikawa, anaitwa Mungu muumbaji Elohim.
name is God, the Lord,
His name is Jehovah Elohim. Manake ni Mungu muumbaji.
the God.
Leo nawarudisha kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
I'm returning
Tunarudi kwa Mungu aliye hai. Wangapi wanataka kurudi kwa Mungu?
How many you want?
Haijalishi umetenda dhambi, yeye yuko tayari kukupokea.
He's
Yeye si kama mwanadamu, yeye si kama baba yako, si kama mama yako, si kama dada yako, si kama kaka yako, si kama mjomba.
not like your father. He's not like he's not like he's not like your.
Wao walikutenga, wao walikuchukia.
They neglect.
Yesu anakupenda hivyo hivyo, anakupenda hivyo hivyo.
Jesus loved you, though. Jesus loves you, though.
Gharama ni moja tu, kubali ya kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Just receive him and accept to be his Lord.
The only price, gharama ni hiyo tu, imani.
That is the only price.
Wangapi wako tayari kumwamini Yesu?
How many are ready to believe in Jesus?
Mgongee mwenzako mwambie aya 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 aya. Haleluya. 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 Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
For God so loved the world.
Kwa maana jinsi hii Mungu alinipenda mimi niliyekuwa mbaya kuliko wewe.
For God so loved who was bad and for God
Na kwa maana jinsi hii Mungu anampenda mtu mmoja leo. Mungu anampenda bibi mmoja leo.
love someone.
Mungu anakupenda babu.
Love God love
Mungu anakupenda mama. Mungu anakupenda wewe mtoto.
He loves.
Haijalishi hauna mguu, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
God loves you the way you are.
Haijalishi haunioni, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
God loves you the way you are.
Haijalishi hausikii, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
God loves you.
Haijalishi nyumbani hujaacha chakula, Yesu anakupenda hivyo hivyo.
That's what the Holy
Anatazama ulicho nacho kwenu, anatazama moyo, unampendaje?
He looks in your heart.
Are you love God? Unampenda Yesu?
Do you really love God?
Si kwa habari ya mambo ulionayo, ni kwa habari ya imani ndani ya moyo kwa yeye anayekupenda.
It's not about the thing about the faith you have in the God.
Jambo la pili, upendo sio hisia. Upendo sio hisia.
Love is not feeling.
Lakini hisia ina represent love, but love not feelings. Hello? Nimechanganya kidogo makorogation, labda nirudi tena. Upendo sio hisia.
Love is not feeling.
Lakini hisia
But feeling,
inaweza ikatumika kuelezea upendo.
it can be used to explain love.
Lakini upendo hauwezi kutumika kuelezea hisia.
But love, it cannot be used to explain feeling.
Nikikutendea mema, utaanza kufeel like, post jamani.
If I do you good, you will feel.
Hata kama sijapendeza utaniambia umependeza.
Even if I don't look good, you tell me I'm looking good.
Mabibi huko mtaani, shoga yangu umenoga leo, umenoga. Ni kwa sababu ulichomtendea jana.
Because of the thing you loved.
Lakini usingemtendea, ashangaa kwambia miguu yote ya kushoto.
If you wouldn't have done,
Kwa sababu ya wanakupenda kwa hisia.
because they love you for the feeling.
Sema upendo sio hisia.
Love is not feeling.
Upendo sio hisia.
Love is not feeling.
Maana Mungu sio hisia.
Because God is not feeling.
Ukisema upendo ni hisia,
If you say love is feeling,
basi Mungu ni hisia.
then God is feeling.
Najua hisia sio kitu chenyewe.
Feeling is not reality.
Unahisi.
You just feel.
Ndoa nyingi zimevunjika kwa hisia za upendo.
Many marriages are broken because of feeling of love.
Wanafikiria wanapendana, kumbe ni hisia tu zimewakutanisha.
They feel like they love each other, but it's just feeling brought them together.
Mume wako akienda kazini,
When your husband goes to work
akafanya kazi akarudi mikono mitupu,
and do so much work and come, you call him.
unamwita mwanaume suruali. Lakini akipata 10,000 anasema nya nya nya, unambusu.
But if he got 10,000, so many kisses around.
Shinga, una upendo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamkisi tu wakati amekuja na 10,000 mfukoni. Akija mikono mitupu, mwanaume suruali,
You just, if he came empty-handed, you say,
mwanaume kaptula. Tuiteni tu.
call us, that you don't have love.
Lakini una upendo. Ukiwa na upendo hawezi kuwa mwanaume suruali. Wakati akiwa nacho, akiwa hana, bado ni mume na unampenda.
Whether he has it or not, he's still your husband and you still love him.
Halo? Unajua kwa sababu gani tunapaswa kupendana? Ni kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
Do you know the reason why you should love each other? Because he loved us first.
Alikupenda kwanza.
He loved you first.
Alikufia.
He died for you.
Ukitaka kujua gharama ya kupenda,
If you want to know the price of love, ask your husband.
muulize mume, uko tayari kufa kwa ajili ya mke wako?
Are you ready to die because of your wife?
Atakwambia Yesu alisema.
And he will tell you, he will open even the Bible verses.
Atakufungulia na maandiko. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe.
Everyone will carry his or her own cross.
Ndio maneno atakaye kushauri.
And that is the only word will advise you.
Mwambia mume wangu, uko tayari kufa kwa ajili yangu?
He'll tell you, are you ready to die for me?
Huko ndani anasema shindwa.
Inside he will say,
Lakini kwa nje atakujibu, Yesu alisema, beba mzigo wako mama.
but outside he will say, Jesus Christ said, carry your own load.
Beba mzigo wako baba. Siko tayari kufa kwa ajili yako.
I'm not ready to die for you.
I'm not Jesus.
Mimi sio Yesu.
Nitakuombea lakini sitakufa kwa ajili yako.
I'll pray for you, but I'll never die.
Lakini hata kama ikitokea ukifa,
Even if it happens I die,
hautaweza kumwokoa.
you will never save.
Mauti yako haiwezi kumwokoa mtu.
Your death can never save anybody.
Mauti yako hayawezi kumtoa mtu kwenye ugonjwa.
Your death will never remove anyone from sickness.
Lakini mauti ya Yesu Imetutoa makaburini, imetutoa kwenye majeneza.
But the death of Jesus. He has removed us. He has removed us from
Wengine walikwisha kuzikwa.
so many people.
Yesu akasema hapana.
But Jesus said, Do you remember Lazarus?
Unamkumbuka Lazaro? Alizikwa akawekwa kaburini
Who was been buried for 4 days.
ndani ya siku 4, alikwisha kutoa na harufu.
And he has already.
Yesu akasema mtoeni nje,
Jesus told them to remove him.
lakini hakuna mwanaume mwingine
But there was no any man
kwa jina lingine
by any other name
anayeweza kufanya hilo.
that can do that.
Tumepewa mamlaka,
We have been given the authority, but in the name of Jesus.
lakini kwa jina la Yesu. Sema Yesu ni mwanaume.
Jesus is a man.
Usiogope kusema hata kama una mwanaume wako. Si kama Yesu. Sema Yesu ni mwanaume.
Jesus is a man.
Yesu ni mwanaume.
Jesus is a man.
Anaweza kuniokoa.
And he can save me.
Kama aliweza kunifia,
If he is able to die for me, he will never.
hashindwi kuniokoa. Na kufa kwake ni kwa ajili yangu.
And his death is because of salvation.
Piga makofi mengi kwa Yesu.